Ni msaada huu wa chakula unaotolewa na taasisi ya Haleem kwa watoto yatima wenye nia ya kurudisha fadhila kwa jamii baada ya taasisi hiyo kuhudumu jamii kwa kipindi sasa. Mlezi wa watoto hao Fatma Ali Maftuh amesema kuwa kuna mahitaji mengi ya sasa kuelekea kipindi hiki cha sikukuu na kuitaka jamii kuona umuhimu wa kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum ili kusaidia kufikia malengo yao.
Mahitaji yao hasa makubwa, kwanza huduma za afya, masomo, yani kwa kusema kweli, au mambo ya kila siku, mahitaji ya kula. Ehe, na kama hivi sikukuu inshallah wana mambo mengi hapa walipo, wataka wakasalidi, wale wengi kanzu hawana, hawana viatu, wamenipa malalamiko yao. Au wanawake wengine ndio mwaka jana hakupata kanzu wala vishungi. Ehe, kwa hivyo ikiwa kuna mtu mwenye imani yake na inshallah anayo riski, basi awaone inshallah, muda bado upo.
Meneja wa Haleem Entertainment Issa Chiwile na balozi wa Haleem Foundation Alpha Halim wamesema kuwa msaada huo ni mwendelezo wa hatua za kuisaidia jamii, ikiwa ni mrejesho wa kile wanachokifanya, na kuitaka jamii, wasanii na watu wanaojiweza kuwasaidia watoto hao ili kuongeza nguvu kwao na kuendelea kuwasaidia watu wengine.
Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu ama uwezo wetu mdogo ambao tuko nao, tumebahatika kupata hivi vitu vichache ambavyo tumeviwasilisha leo. At least wadogo zetu na tumeambiwa kwa 46 at least wapate kula sikukuu, lakini wana mahitaji makubwa zaidi ya hivi. Yani hii ni theluthi tu katika vile ambavyo wao wanavihitaji. Kwa hiyo kama madau, marafiki, sisi tumefanya kwa nafasi yetu. Kwa hiyo tunaomba pia na watu wengine ambao wana nafasi ya kufanya kama ambavyo sisi tumefanya, mazaidi ya sisi ambavyo tumefanya, nao pia itakuwa ni jambo bora waje wamsaidie bibi yetu hapa, kwa sababu yeye amejitolea kuwalea watoto. Kwa hiyo hawa si watoto wake peke yake.
Sio mimi tu, hata yoyote ana nafasi ya kuweza kuona kwamba hawa ni watoto mayatima na wanahitaji msaada kielimu, kimavazi, kivyakula na kila kitu. Tumeona kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kukaa nao tukala nao chakula cha mchana au cha usiku, lakini tukaona kwamba unampa chakula mchana au asubuhi, ikifika jioni bado ana njaa hajala. Sasa tukaona tutoe chakula ambacho kitawasaidia leo na kesho na siku nyingine.
Msaada huo uliotolewa ni pamoja na mchele, unga, mafuta ya kupikia, sabuni, sukari na maharage. Salha Suleiman, ZCTV Habari.